Our guest of honor, Engineer Zena Ahmed Saidi, Chief Secretary and Secretary to the Revolutionary Council and Government of Zanzibar, District Commissioner Honorable Joseph Mkude, the Commissioner of Insurance Dr. Baghayo Saqware, President of IIT Margaret Ikongo. We are privileged to have the keynote speaker, Mr. Philip Besiimire, the Managing Director of Vodacom PLC Tanzania. We have special remarks speaker Shigeki K, the resident representative of UNDP Tanzania, chairpersons and board members of insurance registrants, my fellow CEOs, the leaders of associations, ATI, TIBA, IIT, Atlas, IFCT, TAWIFA, speakers, moderators, Governing Council of the Institute, my own organizing committee, members of the Fourth Estate, distinguished guests, ladies and gentlemen. It's a great honor and privilege to stand before you today, this morning, of the behalf of the Governing Council, of behalf of Organizing Committee of the 28th Annual General Conference, to extend a warm welcome to the city of Arusha, the Geneva of Africa. We take this precious time and opportunity to celebrate and reflect on the journey of our industry in Tanzania. Guest of honor, madam, this year's theme, Transforming Lives Through Innovation, the Future of Insurance in Tanzania, is not just a slogan, but a call for action. It reminds all of us that where technology, climate change, and shifting consumer expectations are reshaping how we live, how we do things, and how we do business.
Delegates, media, all invited guests, ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye mkutano wetu wa 28 hapa Arusha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutubariki afya na uhai na tukaweza kukutana hapa kwa ajili ya kusherekea na kuadhimisha sikukuu ya bima nchini Tanzania.
Nianze kwa kuwapongeza kwanza kwa kuandaa hii wiki ya bima vizuri katika ratiba ambayo ni nzuri na imefanyika kila eneo, na pia mimi kama mwenyeji katika wilaya hii nimeshirikishwa na nimeshiriki kikamilifu pamoja na nyinyi mkiwa katika hali ya amani na furaha. Nawapongeza sana, hongereni sana.
Ndugu washiriki, kauli mbiu ya mwaka huu, kubadili maisha kupitia ubunifu, mustakabali wa bima Tanzania, ni kauli mbiu ambayo ni nzuri sana na inatakiwa tuifanyie tafakuri kwa kuirasibisha na mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya bima 2020 2030, kwa kuangalia hii sekta ndogo ya bima sambamba na maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kule upande wa Zanzibar, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuhusiana na masuala ya viwanda, uwekezaji, lakini pia na masuala ya uchumi wa bluu. Huduma za bima kwa kweli ni muhimu sana katika ajenda ya maendeleo kwa wananchi, kwa kuwa huduma hii ya fedha ni huduma ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa, na sekta ya bima ina mchango mkubwa sana kwenye sekta ya fedha. Lakini pia bima ni sehemu ya social protection.